Jina la Bwana lipewe sifa. Sikiza, Daudi alipopata lile pigo, wale watu wengine walianza kumlaumu pia Daudi, wakawa wanasema, "Daudi, sisi tumepitia hili pigo kwa sababu yako." Na pia Daudi mwenyewe alikuwa katika hilo pigo. So panaweza pakatokea mapito katika maisha, ikawa hata wale watu wanaokuzunguka, unaowabeba, unaowaongoza, wakakosa kukuelewa, wakachukulia ni kama ambayo wewe ndio chanzo cha matatizo yao. Wakati huo ukifika, unamtazama nani? Wakati huo ukifika, huo unamlilia nani? Wakati huo ukifika, huo unamlilia nani? Bwana Yesu asifiwe. Inafika mahali hata wale watu waliokula mkate wako, waliokunywa maji yako, waliovaa viatu vyako, inafika mahali wanaanza kutumika kinyume chako. Wakati kama huo, huwa unamlilia nani? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasemaje? Mfalme Daudi alijipatia nguvu katika Bwana. Haleluya. Nguvu yako ipo katika Bwana wakati ambapo hakuna kitu kinachoeleweka, wakati ambapo hakuna mtu anataka kukuelewa. Haleluya. Nguvu yako ipo katika Bwana. Jina la Bwana likapewe sifa.